Patia.
Haya, takupatia hii chupa.
Tazua balaa mjini sasa.
Eh?
Mzima.
Ah, mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Thomas.
Unaitwa Thomas. Thomas, wewe bila shaka mwana Simba kwa sababu umebeba hii chupa.
Hii nimebeba sababu na kinywaji ya Simba. Mimi nampenda Simba sana.
Unampenda Simba.
Damu damu kabisa.
Sasa Thomas pale wewe Simba wachezaji ambao yani wewe ndio unawakubali kweli kweli wakina nani pale?
Shamwalao na nani nyingine? Baleke. Watu wawili ndio makubali tu pale. Na ile imesajiliwa imetambulishwa leo.
Yule leo Babacar Sarr.
Ile leo. Ah, ile anadaka. Ile anadaka sana. Inamkubali hawa jamaa watatu tu.
Mbona anadaka kwani kipa yule?
Ah, ile anacheza mpira sana. Haidaki lakini anacheza mpira sana. Umeona sasa ile mpira yake. Bila katulia katikati pale.
Hana wasiwasi.
Hana wasiwasi.
Wewe unaamini kwamba atafanya makubwa?
Kama amecheza kina Ronaldo kule. Ah, ile kubwa sana. Utoporo wetu asifusajili ile. Yanga asifusajili ile mchezaji.
Yanga hawezi kumsajili.
Ile tukusa sasa hivi na tunanua benja ya nini Yanga yote, ile kosi ya Yanga yote. Ah, mama jana ile jamaa hatari sana.
Tuachane naye. Wewe umependa nini zaidi kwake ukisha na hiyo usema
Ile jamaa fundi kabisa. Bado sasa mpira hajakubali lakini ile ni fundi. Sababu uwanja wenyewe bofu bofu yeye.
kwa alivyogusa tu mpira ukasema mali ipo.
Ile ni ile hatari ile. Ile inaenda kwa taifa. Ah, utaona wenyewe.
Kwa Mkapa kule atasumbua sana.
Atasumbua kabisa. Sababu wenyewe mpira wenyewe hajatulia pale kwenye carpet, anakimbia tu.
Sasa na Baleke unasema unamkubali leo katia goli hapo. La ushindi.
Ngekuwa sasa Baleke kama tungekutana kidogo, ningempa simu yangu.
Au unataka kumpa simu yako Baleke?
Lakini sijakutana naye, ningempa simu.
Lakini tumpelekee, haina shida.
Ah. Wewe usikutana naye, nimeshaondoka tayari.
Baba yoyote taki.
Ningempa simu au ningempa mbuzi pale. Kweli sijakuja naye lakini nampa.
Unaye mbuzi umekuja naye? Kwa nini unataka umpe Baleke mbuzi au simu yako?
Nimempenda kwa sababu ile goli yake mzuri sana.
Yaani umempenda leo tu hapa au siku zote?
Kila siku namkubali, namkubali kabisa. Ile jamaa steka kabisa.
Sawa, Simba ametinga hatua ya nusu finali Mapinduzi Cup. Vipi? Kutana na Singida.
Ile Singida ni kawaida, kibonde tu ile. Kwanza siku siji uwanjani sababu namaliza mchezo.
Huji uwanjani?
Ah, siji kuangalia kabisa.
Unaamini kwamba mnamaliza?
Ah, ile hana haja tu.
Kwa nini unajiamini sana?
Tupangiwa nyingine lakini sio Singida.
Singida kambonda leo Azam hapo, Azam huyo kaondoka zake.
Ah, sasa ni timu hiyo. Ile ni timu. Sasa ni timu.
Kwa nini Azam sio timu?
Sio timu bana ile. Ile sio timu bana.
Ile ni nini sasa?
Ile ni topolo tu kama Yanga tu.
Azam ni kama Yanga tu. Kwa nini unasema hivyo?
Ah, Singida nampiga kwanza raundi ya kwanza, kipindi cha kwanza tunapiga mbili. Kipindi cha pili tunamalizia tatu hiyo.
Unamaliza mchezo.
Hakuna hiyo kombe ya kwetu. Kwanza hiyo kombe tunachukua bila wasiwasi.
Unachukua kombe.
Tunachukua hiyo kombe sababu hiyo ni kawaida kombe.
Mbona imekuwa ni mapema kujiamini hivyo?
Ah, sababu ningekabidhiwa tu tungeenda nayo sasa hivi tu. Sababu hiyo mechi tumeshamaliza.
Ungewapeni kombe muondoke nalo. Kwa nini sasa?
Mechi nyingine mbele hakuna. Kesho nasubiri timu gani itatoka pale tunakutana nayo.
Mlandiage na APR.
Timu gani yale? Ile tungempa sisi wenyewe tucheze nayo, tubadilishe nguo tukutane uwanjani.
Yaani wangewapeni kombe mcheze nalo wenyewe. Baba yeo, rafiki.
Kabisa.
Poa.
Mambo.
Poa poa.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Enea Kadege.
Nani?
Kwa kifupi naitwa Kadege.
Kadege. Mbona Kadege sasa? Kadege kadogodogo Kadege.
Na Kadege ni kubwa. Ni jina tu.
Kadege kubwa. Kadege shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
We Simba ndio maana naona nyekundu hapa.
Simba una hii hapa.
Umevaa mkononi sikuiona mwenzangu.
Washabiki wa Yanga wa Masai ni wachache sana.
Kumbe.
Ni wachache. Utawatafuta hata kwa tochi.
Kwa nini? Kwa nini mashabiki wengi wa
Imetokea tu ndio hivyo. Imetokea tu ndio hivyo.
Yaani Wamasai wengi ni Simba, kwa nini? Nini siri?
Simba timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Inatambulika hata kimataifa.
Wewe pale Simba wachezaji gani ambao unawakubali sana pale?
Wachezaji wapo vizuri wote. Sema ni changamoto. Lakini ukimkuta mchezaji kama Miquissone.
Sema somba nana, sema.
Unaona Miquissone?
Nakuja kwako, nakuja.
Somba somba.
Mchezaji kama Miquissone alishuka kiwango chake kwa kipindi fulani, lakini sasa hivi tunavyomuona anakuja vizuri kwa sababu position yake sio umaliziaji, lakini kwa namna mazingira anavyotuliza mipira na kuchezesha.
Sasa hivi koje? Anapocheza.
Angalia ile goli alivyotoa. Ukicheki kwenye Mapinduzi kwa ujumla kachangia kama goli 3 na kafunga goli kwenye Mapinduzi tangia yaanzishwe ili ligi.
Nani huyo?
Miquissone anatufurahisha sana kwa sababu ni mchezaji ambaye sasa hivi anachezesha timu, anachezesha maforward.
Fuatilia.
Sema umaliziaji kidogo wanakuwa sio wazuri sana kwa sababu ukimcheki yule Baleke hana ile njaa ya magoli. Hana ile njaa ya magoli. Kashinda, katupa ushindi kweli ni matokeo, lakini haina ile njaa ya magoli. Unajua kuna mchezaji yule pale kama tuseme kama nani, maana hata Yanga yenyewe forward kama mfano kama Mayele enzi zake. Unamkuta forward namba 9 lakini ana njaa ya goli kila muda, yani anajipinda ampe timu yake ushindi.
Usipite samba samba nana, usipite.
Unaona? Lakini naye Essomba Onana naye kaidrop, kapanda juu kwa kiasi fulani, lakini viwango vya wachezaji kidogo Lakini nawapa big up maana wamekaza, sema wakaze. Na Wakaze maana kidogo hawajakaza kihivyo matokeo.
Endelee kukaza.
Wanachezea mpira muda mwingi lakini namna ya kutafuta goli hawana ile njaa kutafuta. Naona kwa mfano Benchika. Benchika mpira ukirudishwa nyuma hataki. Unaona mpira ukirudishwa na mcheki Benchika. Mpira ukirudishwa nyuma hataki. Anataka mpira ukimbizwa muda wote.
Endeleza kimbiza zote.
Na kocha kama huyu sisi ndio tunamtaka. Mpira mashambulizi muda wote, pumzi ya moto.
Kama jana hivyo.
Unaona? Wapewe pumzi ya upande wa pili wapewe pumzi ya moto. Ndio mpira wa kisasa ambao unahitajika. Lakini sio unachezea mpira mwingi kama Barcelona hivi. Counter attack unaona kama Real Madrid ni counter attack ndani winga ndani goli. Unaona? Sasa mpira huo ndio tunataka na Benchika ndio mpira ambao unautaka. Kwa hiyo sisi tunafurahia matokeo lakini sema tunataka matokeo ambayo kuanzia 3.
Kama mtani wako vile anavyofanyaga eh?
4.
Goli kama moja ina maana ni ya wasiwasi sana kwa sababu mpaka dakika 83 mpaka dakika 75 mpaka 80 goli ni moja.
Tani yetu kakimbia.
Na maana kuna wasiwasi, wapinzani wanaweza wakarudisha muda wote. Unaona? Kwa hiyo sisi wasiwasi hatutaki.
Abani kimama.
Kuanzia goli 3, 4, 5 ndio mtu unajua hata kama wakirudisha hata goli moja lakini hawawezi kurudisha magoli yote. Si ndio hivyo?
Ilonga fungo nene wele kibera keber ne
Kwa hiyo mazingira ya umaliziaji wawe makini. Kina Esomba, angalia kina Essomba Onana, Saido, Baleke wakaze mazingira fulani na Miquissone pia, japo Miquissone anaingia sasa kwenye movement ya kuchezesha maforward.
ya hojira kubana lebeleni. Ngula fungo ni keber no ro Saido aondoke. Balek.
Kuchezesha maforward, lakini ila tunashukuru ndio matokeo. Unajua kwenda hatua robo nusu ni kila mtu anakuwa action na matokeo.
Mengene. Ashomengazi.
Kwa mfano APR tumecheza na game ya APR, walikuwa makini sana hadi tumetoa draw.
Mengene. Mimi nimenunua shati nyingi. Mengene kwa
Lakini kwa timu kama hii leo tungetakiwa tushinde kuanzia goli 3.
mangene
Kwa sababu ni chini ambaye ipo chini.
Sasa Kadege katambulishwa mchezoni leo, umemuona bwana Babacar Sarr.
nimenunua shati. Mimi na shati nyingi ya Simba.
Umemuonaje?
Yule ni mchezaji. Kwanza ananusa mpira sehemu yoyote ile. Alikuwa upande wa wing, upande wa saba, kwanza hakai na mpira.
Ndio maana
Kwanza hana pressure, anapewa mpira, anatoa mpira kwa mtu ambaye yupo mbele yake. Hawezi akageuka upande ambao hana uhakika. Kusema ule ukweli, na ni mwepesi. Ni kwenye mazingira ya kiungo. Akikaa vizuri na Benchika, na maana atakuja kutufaa kwenye kiungo nani? Kwa sababu sisi waga mara nyingi sana tuna shida kwenye kiungo mkabaji pale.
Mkabaji.
Waga tuna Mzamiru, Kanute na Ngoma. Lakini yule jamaa akiongezwa, yule jamaa wakiwa wanne, mmoja akiumia kwenye mechi ambaye kwenye mechi za mbeleni, wengine tunao. Kwa hiyo usajili ule wa Babacar Sarr, si ndio hivyo?
Yarengonyage.
Ni mzuri, anatufaa kwa sababu viungo tunataka tuwaongeze viungo, sababu viungo ndio wakabaji na viungo ndio wachezeshaji.
Ah, nimechoka mama.
Sawa, na leo ametambulishwa Ladack Chasambi. Mido ya boli hiyo imetoka Mtibwa.
Ile dola wale.
Una taarifa?
Sina taarifa.
Unamjua mchezaji?
Sijamuona hata uwanjani.
Mido hiyo.
Sijamuona uwanjani.
Hujaona, wewe hujaona.
Uwanjani hajakuwepo hapa lakini katambulishwa kwenye page.
Hujamuona uwanjani?
Sijamuwahi kumuona mchezo wake. Siwezi labda huenda ni mzuri. Mpaka benchi la wafundi wamemchukua. Huenda ni mzuri. Kwa hiyo sisi tunamwombea aje kwa nani, atuunge nguvu pia, nguvu iwe moja, tuwe wengi, ili kwa sababu michezo ni mingi, unakuta mchezaji anaumia.
Kweli michezo ni mingi, nimekubali kazi. Hiyo hapo. Mambo vipi?
Shwari.
Shwari, unaonekana ulikuwa una vibe sana.
Na vibe nyingi sana.
Mpaka inamwagika naye.
Na vibe nyingi. Paka nimebadilisha shati. Mimi na shati mbili.
Naona una jezi. Na hiyo pia shati unionyesha.
Umeona hivi? Mimi na jezi mbili. Nimenunua nyingine leo. Juzi nimenunua nyingine.
Umeongeza ziwepo kwa wingi.
Naongeza sana. Napenda Simba sana. Simba napenda.
Haya, unaipenda Simba, safi, chama lako Simba.
Chama langu Simba.
Limeshinda 1-0.
Meshinda 1-0. Ila sijapenda vizuri. Maana mtani wetu kapiga 5 jamaa mjauri. Lakini mchezo mzuri sana. Mchezo mzuri sana. Onana kacheza vizuri. Mimi napendaga sana Onana.
Unamkubali Onana eh?
Wanakubali sana Onana.
Kwa nini?
Apatie nafasi sana Onana. Kila mchezo apatie Onana nafasi. Onana mchezaji mzuri sana. Nisikiliza. Onana mchezaji mzuri sana.
Na wewe ndio unamkubali sana Onana.
Kubali sana Somba Onana.
Kitu gani ambacho unapenda sana kutoka kwake?
Mchezaji mzuri. Anajua kucheza, anajua kutoa pasi. Kiungo mzuri sana Somba Onana.
Sawa, mnakutana na Singida katika hatua ya nusu finali ambaye mmecheza naye hapa mkamfunga 2.
Singida tutakutana. Tutakutana mara ya pili. Tunapiga mbili tena Singida.